Kuna wanawake mafundi shekhe, anampandisha mwanamume kitandani na viatu anaambia usivue, panda navyo. Si inatewezwa hela. Wanawake nyinyi wanakwambia, babu we, shuka langu nyeupe, vua viatu vyako huko. Mwanamume anatoka anakwenda kukutana na mwanamke anayejua kuiba. Ukitaka babu panda navyo, sabuni si zipo. Huku nyumbani ushafukuzwa huku, viatu vyako vua huko huko, huku unaambiwa panda na nini? Mwanao anasoma shule ya msingi wapo, wanaita nini wapo? Kibada. Mwanangu Amiri wanawe wanasoma Kijichi. Mwalimu Ahmad wanawe wanasoma Kimbangulile. Shesinga wanawe wanasoma Uhuru Mchanganyiko. Hao ndio wanaokuita kwenye maandamano, watoto wao wanasoma Ulaya. Yaani wanaenda watoto wako wewe, wao watoto wao hawaendi. Kikinuka wanaumia watoto wa nani? Hivi nalo kusema hivi, unasubiri upewe hela ndio useme? Wenzio wana pasipoti zao, kikinuka tu wanakimbia na nchi yenyewe. Kuna watu wanasema huyu kashanunuliwa. Bwana mimi sio mchele. Wakumbushe watu ile siku adhimu ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad. Ina siri kubwa siku hii. Uzazi wa Bwana Mtume unatoa tangazo katika dunia, ndiyo kuzaliwa kwa Uislamu. Mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yanatoa taarifa, ndiyo kuzaliwa kwa utu. Mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatoa taarifa, ndiyo kuzaliwa tabia njema. Lisema mara moja, angalia umma huu uliojazana hapa katika shughuli kama hii. Mimi Mdengereko, wewe Muha, yule Makonde, yule Mzaharamu, yule sijui mdudu gani, kila mmoja na kabila yake, tunajuana mbele ya safari huko. Lakini kilichopelekea tumekaa, tumekutana, tunasalimiana kwa furaha, sababu nini? Aliyetukusanya Bwana Mtume Muhammad. Kuzaliwa kwake kumetufanya tujuane, tupendane, maakhtilafi qabailina, kila mmoja na kabila yake. Mie nimefika Kigoma kwa sababu ya Uislamu. Nimepajua Kigoma mbali kule, Shesinga anajua. Nimefika kwa watani zangu ashabu gesi, wenyewe wanaita mutahara. Wanaita mutahara, Mtwara, mutahara ungekuwa nakula panya. Nimefika, kilichonipeleka Uislamu. Nimefika Msanga, nimefika si mikoa chungu mzima katika nchi nimetembea, hakuna kilichonipeleka isipokuwa ni Uislamu. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazazi haya ni ishara ya Uislamu, ni ishara ya sheria, ni ishara ya utu, ni ishara ya udugu, ni ishara ya mapenzi, ni ishara ya ushirikiano. Wadhakiruhum bi ayyamillah. Nilisema Mnazi Mmoja kabla sijatoka kuja hapa, nilisema hivi, katika kuona umuhimu wa Bwana Mtume Muhammad, ukisikia watu wana wasiwasi na kuvunjika kwa amani, tafsiri yake kuna watu tabia zao sio nzuri. Laiti kama watu wote wangekoti tabia za Mtume, wakamsoma Mtume, wakamwelewa Mtume, amani inavunjika kichochoro gani? Ukiona majumba yamewekwa mageti ya vyuma, walinzi wenye bunduki, wenye magongo, basi ujue anayeogopwa hapo ni mwanadamu, sio simba. Simba hakuna mjini hapa. Yule mlinzi kakaa pale hapo, tumepita, kaja dada mmoja hapo, no, ili tufunguliwe, habari zenu. Yule analinda kwa sababu anajua watu wenyewe, kuna watu tabia zao. Yule kama ingekuwa tabia njema angelala pale. Kuna mtu asiyejua usingizi na utamu wake. Waja'alna naumakum. Mtu anapigwa na baridi nje kwa sababu gani? Tunaogopwa sisi wasanii wa tabia. Mtume Muhammad katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari, Sheikh Juma, Hii mnajua habari hizi. Mtume alinyanyua mikono kuomba dua, rahimallahu rajulan samha idha baa wa idha ishtara wa idha iqtada. Mtume anamuombea dua Muislamu wa sampuli hii. Mtume anasema Mwenyezi Mungu amiminie mapenzi yake, amiminie huruma wake, amiminie yote hayo. Nani? Rajulan samha, mtu mwenye tabia ya utu, uungwana, mlaini wa moyo. Anaonesha ulaini wa moyo wake maeneo gani? Idha baa, akikaa kuuza anaonekana biashara ile muuzaji muungwana, sio yule anayesema oh, ukitaka nunua utaki sepa. Ushakosa dua ya Mtume. Na wasomi wa sheria wanajua ikiwa mwenye tabia nzuri na utu kaombewa dua na Mtume, amiminikiwe na mapenzi na rehma ya Mungu, yule msusuavu wa nafsi anapata nini? Mafumu khalafi inakuwaje wasomi wa sheria? Ghadhabullah wa la'natuhu wal iyazu billah. Ukiuza oya simu ya OG, kumbe umeweka cover tu, yani kitu iko nimetumia wiki tu, Sheikh Maalim, kioo umebadilisha mara 7, chaji kila baada ya dakika 25 inaisha. Rahimallahu rajulan samaha, Allah amiminie mapenzi yake, rehma zake mtu ambaye ana sura ya ulaini wa nafsi, muungwana. Idha baa, pale auzapo, wa idha ishtara. Anakuja mtu anauliza tomato nazouza, unamwambia fungu 200. Sasa 200 ndio hizi, kwani umenunua wewe? Yeye ndio kanunua huko, amejua kanunua kiasi gani, na ili auze apate faida anajua yeye. Wewe unaambia unauza hela yote, wewe ndio unanunua. Yeye kanunua, katengeneza mipango yake, na watu wanawaambia watu eti faida na kikomo. Nani kakwambia? Yeye anataka faida kwenye tenga moja apate faida 300,000. Faida inatakiwa ifikie robo. Walmutabayiani bilkhiyari ma lam yatafarraqa. Ukitaka nunua, ukiona hailipi acha, usitoe kauli chafu, itakukosa dua ya Mtume. Mtume kawaombea watu watulivu, waungwana wanapouza, waungwana wanaponunua. Hapa mwisho, hapa ndo pakwenda kumalizia maneno yangu kama nilivyomaliza kule. Wa idha iqtada, Allah amiminie huruma wake na mapenzi yake Muislamu mtulivu wa nafsi pale anapodai deni lake, anapodai haki. Tabia njema eh? Yaani hata unapodai haki kuwa muungwana, sio kwa sababu unadai haki ndio unaropoka maneno yoyote, kama yule askofu eti kamsomea rais hilo. Sasa ule si wewe, ule sio muungwana. Kiongozi wa dini unatakiwa uwe mfano katika jamii. Kiongozi Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema lau kana lana du'aun mustajab la da'awna bisultan. Sallu ala nabi. Laiti Allah angeturuzuku tungekuwa tunadua tukiomba tunajibiwa, basi nambari moja tungewaombea viongozi. Watu wa tarbia wana maneno yao, wanasema wa kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju. Istifahamu istibadi eh? Aha, hiyo istifahamu istibadi. Wa kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, vipi iwezekane kivuli cha mti kinyooke hali ya kuwa mti wenyewe umepindapinda? Kile kivuli kinaakisi nini? Ule mti. Hivi kama viongozi wa nchi watakuwa wameharibika, si tunakuwaje? Yaani mtu kwa kutosoma vizuri anaweza kusimama katika membari alafu anamlaani kiongozi wake, kiongozi kalaanika, nyia mponi. Shamba likikosa rutuba, mahindi yanatoka na wadudu. Yaani rutuba imekosa chini, basi mpaka kwenye mahindi huko.
Uliona wapi ardhi isiyo na rutuba ikatoa chakula sawa sawa? Naeleweka hivyo eh? Kuzaliwa kwa Bwana Mtume katika wadhakiruhum bi ayyamillah, moja katika vitu tunavyosoma ndiyo kuzaliwa kwa tabia njema. Imamu Ahmad anasema lau kana lana du'a mustajaba la da'auna bisultan, Allah angeturuzuku kwamba tukiomba tumekubaliwa. Nambari moja, tungewaombea viongozi, kwa sababu kunyooka kwa viongozi ndiyo kunyooka kwa nchi na ndiyo kunyooka kwa raia. Kiongozi akipinda, nchi imepinda na raia nao. Ili nikae chini, kila mmoja atatafsiri anavyojua kwa uwezo wa kufikiri, kwa sababu kuelewa nako ni riziki, kufahamu nako nini? Riziki. Kuna mwingine Mwalimu Juma ukimwambia leo ataelewa wiki ijayo, atafakari maana wiki ijayo ataelewa. Niseme taratibu, msichukie, mimi nazungumza dini, mimi nazungumza, kila mmoja mimi nazungumza dini. Niliwaambia pale, wewe mwanao anasoma shule ya msingi wapo, wanaita nini wapo? Kibada. Mwanangu Amiri wanawe wanasoma Kijichi, Mwalimu Ahmad wanawe wanasoma Kimbangulile, Shesinga wanawe wanasoma Uhuru Mchanganyiko. Hao wenzio wanaokuita kwenye maandamano, watoto wao wanasoma Ulaya. Yaani wanaenda watoto wako wewe, wao watoto wao hawaendi. Kikinuka wanaumia watoto wa nani? Hivi nalo kusema hivi, unasubiri upewe hela ndio useme? Wenzio wana pasipoti zao, kikinuka tu wanakimbia na nchi yenyewe. Na nyinyi mashahidi, baadhi yao wanaotushawishi walikimbia hapa nchi kwa sababu ya mjomba. Aliyewarudisha ni huyu mama, ndio kawarudisha. Wametoka wanamtukana huyu mama. Kuna watu wanasema huyu kashanunuliwa. Bwana, mimi sio mchele. Alafu nataka niwaambie nyinyi maimamu, nianze na huyu alionialika Sheikh Mohamed, sababu namuweza sana. Nianze na wewe. Uislamu unavyotaka maimamu, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Acheni usanii wa kuishi, fanya ili upate, usipate ili ufanye. Kiswahili kinaeleweka? Fanya ili usisubiri kupata ndio ufanye. Maana kuna watu hata jambo la maana hasemi. Mimi sijapata mzigo sisemi. Ya unataka ndio useme hata jambo haki yako. Na ndio maana mnapanda daladala mnakanyagwa na sukuna za wanawake, unatikisika chini, usemi naumia. Nafika wakati mtu anapoteza haki yake na utu wake kwa sababu ya lukmatul aishi, pesa. Faarun thumma arun thumma arun shaqaul mar'i min ajli taa. Hivi wa idha qtaba, wenye nyumba najua uko wapo kwenye vibanda, mpangaji wako kweli mwezi wa 4 hajalipa kodi, lakini dai kodi yako kiustaarabu. Wa idha qtaba, usimshambulie kwa sababu hajalipa kodi. Hujui yepi amemsibu. Inawezekana huyu anahitaji nasaha na lugha laini, pengine hela anapata, lakini kashadakwa na kimada. Kuna mahala kaweka kimada, kashapindwa, kila anachopata anapeleka. Wewe unaweza ukasema na kunyima wewe kodi, kumbe pengine kapata na tatizo mpaka familia yake haijali. Kuna wanawake mafundi shekhe, anampandisha mwanamume kitandani na viatu anavyousivue, panda navyo. Si inatewezwa hela. Wanawake nyinyi wanakwambia babu wewe, shuka langu nyeupe, fua viatu vyako huko. Mwanamume anatoka na kwenda kukutana na mwanamke anayejua kuiba. Ukitaka babu panda navyo, sabuni si zipo. Huku nyumbani ushafukuzwa huku, viatu vyako vua huko huko, huku unaambiwa panda na nini?
Unakosa kuchomekea kanzu? Watu wasikujue kama ndio unachomekea kanzu unakwenda mdogo mdogo, kwa sababu kule unapanda na viatu. Kifungua kinywa unaletewa kitandani, usukumu inateke, oya chai ukitoke unaletewa kitandani. Asante. Sijui unaeleweka eleweka kidogo eh? Kwa hiyo inawezekana halipi kodi huyu, ana tatizo, anahitaji kuamshwa. Unamshambulia wewe, unakaa tu ndani, kodi ulipo, umechangia jengo. Wewe unajua mimi nyumba nimepataje? Tukuulize taratibu, kwani umefanya nini mpaka kupata nyumba? Lugha ngumu ngumu, wananyanyaswa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaombea dua watu wenye lugha za nzuri katika kudai. Maana yangu nini? Waislamu wa Tanzania, tukihisi tunaonewa tusinyamaze, tudai haki. Lakini inadaiwaje? Tudai katika njia ambayo tutapata na dua ya nani? Ya Mtume. Tusidai kwa njia ambayo badala ya kuingia kwenye dua ya Mtume ya rehma, tunaingia katika hasira za Mwenyezi Mungu. Makhatibu katika membara, haki zidaiwe, lakini kwa lugha inayofanana na Muislamu. Tusifedheheshane. Umeshindwa kabisa, mpeleke kwa Pilato mahakamani. Usimwadhiri mtu, liangalie linakaa linazaa watoto kwenye nyumba yako, kodi alilipi. Sio lugha nzuri hiyo. Huu ndio Uislamu. Tumesema kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kuzaliwa Uislamu, ndio kuzaliwa sheria na ndio kuzaliwa maadili mema. Mtume atangazwe sana kwa sababu tumesoma Uislamu. Ujio wake umetufundisha sheria, umetufundisha uungwana. Hivi nyinyi mijitu mlosoma soma sekula nyinyi, hata huyu Singa huyu naye si mchumi huyu, na mwenyewe mjui huyu. Tuje Waislamu, kheri itapatikana. Huyu mchumi ujue, mkisikia na digrii mbili za uchumi, sio za uimamu, usije ukakasika na vamia kwa kusoma, anajua tu kwa sababu shehe, lakini huyu ni mchumi, si unaeleweka eh? Basi na huko kwenye uchumi nako shehe tunakumbushana. Sasa twende taratibu, tuanze na Shehe Singa, tuanze na shehe eh? Alafu wengine mnaingia humo humo Mkuru Jumaina. Nyinyi mlosoma soma sekula nyinyi, hivi kama sio Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha uungwana ukiingia msalani hapa leo tungekaa asia? Wengine mnaalisha. Mtume ndo katufundisha tutumie maji. Huko watu wanatumia majani kisamvu tu, watu wanatumia makaratasi tu. Mtu katoka kualisha makaratasi hapa, kila mtu sasa, kila mmoja akatumia makaratasi tu. Pia tumekutana hapa, hii chabo inatoka huku, chabo inatoka, ingekuwaje hapa? Lakini Mtume katufundisha uadilifu, unatumia maji, vitu vinaondoka taratibu kwa uhakika. Unapachika suruali yako, unaweka kanzu, unakuja hapa, hakuna harufu inayojitokeza hapa, bali na uturi juu aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jamii, na uturi iwepo. Kazi hii aliyoifanya Mtume tusimfurahie? Hivi nyie nisaidieni, nyie mashehe, hivi hapa Tanzania hakuna siku ya Nyerere hapa? Yaani Nyerere awe na siku, Mtume asiwe na siku? Usiututusa. Ipo mpaka siku ya wanawake duniani, yani wale wana siku yao. Sasa afadhali wanawake watu alhamdulillah kwa na siku yao sawa. Kuna siku mpaka ya ukimwi. Yaani ukimwi umepewa siku, Mtume hana siku. Ili nao namtafuta profesa aje kukuamsha. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.